Lucky. 2022, the year of my lucky. Ni mwaka wa bahati yako. Miaka mingine ilikuwa ya nuksi, sasa utakuwa mwaka wako. Bwana asifiwe. Mwaka wa bahati yako. Bwana asifiwe. Na bila kutupa wakati, ninataka niingie katika maandiko. Bwana asifiwe. Nataka niingie katika maandiko. Na leo by the way ninaongelea kuhusu maandiko. Bwana asifiwe. Ndio wakati wa kuingia maandiko, na leo ninaongelea maandiko. Bwana asifiwe. Ninataka ujue nguvu ya maandiko. Bwana asifiwe. Nguvu ya maandiko, kitu ambacho kimeandikwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimekuja kugundua dunia hii inaongozwa na maandiko. Bwana asifiwe. Hata serikali ndio ichaguliwe ama president achaguliwe, kuna maandiko lazima iandikwe ili apate kibali kwamba yeye ni president, na asipoandikwa hawezi kuwa president. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati president anaapishwa ama hata hao wabunge wa chini ama governor, ndio wakati ameshinda kura zake ama amepata kwamba yeye ndiye ameshinda, kuna karatasi lazima apewe ya kuproof kwamba ameshinda. Inamaanisha hiyo ni maandiko inamfanya kwa nini? Kile kitu. Na kubali ama ukatae, mtu mwenye anapewangwa hiyo maandiko, huyo ndiye anakuwa the winner. Hata kama watasema aliiba ama sijui alifanya nini, huyo ndiye anakuwa amechaguliwa. Bwana asifiwe. Hebu sema kwa kinywa chako, maandiko yako na nguvu sana. Maandiko yako na nguvu sana. Bwana asifiwe. Kitu kingine, jaji wakati anakata kesi, sijui kama umewahi enda kotini, ni vizuri saa zingine kutembeanga. Unajua mimi nakuwa nimeona mengi. Hii dunia nimetembea mahali kwingi, najua mambo mengi sana. Hata ukiniona nikiwa ninakaa yangu. Bwana asifiwe. Jaji siku zote wakati nimewahi enda kotini, anakuwa tu ameinama, kazi yake ni kuandika. Wakati mnaongea yetu, kazi yake inakuwa ni kuandika. Unaona tu mpaka anatingizika hivi mkono, mpaka mwili yote inatingizika. Yaani ni kuandika ndiyo akona. Shughuli yenye akona hapo ni kuandika. Inamaanisha hata watu wenye wanaishi pale jela miaka, pengine mtu alifungwa miaka 10, mwingine amefungwa miaka 20. Hebu imagine anaishi huko kwa sababu kuna maandiko iliandikwa ikamwambia utakaa kwa jela miaka 20, utakaa kwa jela maisha. Mpaka wenye wanakaa maisha ni maandiko imewaweka ndani. Bwana asifiwe. Maandiko iliyoandikwa na mtu ndio imemweka wapi? Bwana asifiwe. Na saa zingine maandiko ikiandikwa, kuna uwezekano kama umestakiwa na pengine tuseme for example, kuna mtu amestakiwa na amefungwa, kuna watu wanaitwa wakili. Kama hujapata haki, unapatana mtu ameenda ameambia wakili wake, tafadhali pambana na hii kesi kwa sababu sasa mimi nitaozea jela na hakuna makosa nilikuwa nimefanya. Kuna watu wanakuwa jela bila baka makosa, lakini kwa sababu jaji aliandika kwamba umefungwa maisha, inabidi ni kufungwa maisha. Bwana asifiwe. Kama ameandika ni miaka 30, inakuwa ni miaka 30. Bwana asifiwe. Nataka ushike ama uelewe nguvu ya maandiko, kitu ambacho kimeandikwa. Hapana cheza na kitu kile kimeandikwa. Maandiko inakuwa na nguvu isiyo ya kawaida. Bwana asifiwe. Utapata yule wakili itabidi atumie mbinu nyingine, aende kwa koti ya juu, aende aclaim ama complain kwa koti ambayo iko juu kuliko ambayo ilifunga yule. Aende aseme client yangu ni kama hajafanyiwa haki, amefungwa kwa njia hakukuwa na ushahidi wa kutosha na tayari ameshafungwa. Naye yule jaji wa juu ako na uwezo pia wa kuandika na aseme yule jamaa alifungwa kwa njia ambayo haikuwa sahihi kwa sababu hakukuwa na ushahidi wa kutosha, kwa hivyo itabidi akae nje kwanza. Unapata ameandika, yeye anaandika, yaani maandiko iliandikwa na yeye ana withdraw kupitia nini? Maandiko, kwa sababu hakuna jaji siku utapata anaongea bila kuandika, lazima andike. Bwana asifiwe. Watu wote wenye wako jela kuna files zenye zinawaongelea walifungwa kwa sababu hii na hii, na walifungwa miaka fulani. Ni maandiko inakuwa ikiongea. Bwana asifiwe. Na wakati jaji anaandika haongeagi na mtu. Na ucheze siku moja ujipate tunaenda hapo wakati kesi inaendelea, hata simu peke yake ilie. Kuna jamaa mmoja simu ililia na alikuwa mchungaji kwanza, alikuwa pastor. Kumbe alikuwa ameweka, kuna Bluetooth. Hata siku hizi mimi natumiaga hiyo Bluetooth. Wakati niko busy sana kwa kazi yangu, simu huwa naiweka kwa gari ndani na kana kitu kinaitwa Bluetooth. Bluetooth iko na uwezo, naweza chukua simu bila kutumia ile simu. Yaani simu iko kando, lakini mimi niko na kitu nimevaa kwa masikio, call ikikuja na receive tu automatic iko kwa masikio. Simu iko kwa gari lakini mimi niko nje na gadget fulani inaitwa Bluetooth. Sasa siku moja kuna mtumishi mmoja alienda pale kotini kusikiza kesi ya rafiki yake, alitaka ndio pengine aone kama anaweza msaidia jambo. Kwa bahati mbaya ile Bluetooth ilikuwa kwa mfuko, ikadial. Hiyo Bluetooth kuna venye unaweza finya idial number. Sasa kumbe yule mtumishi alikuwa na simu mbili. Sasa namba moja ilikuwa kwa ile simu nyingine, alistukia gadget imejifinya, ile simu ikalia na alikuwa kotini. My friend, jaji juu unajua kazi yake na kwa ameinama hivi, aliinua macho hivi.
Na ujue jaji akiangalia mbele, sasa wewe unafaa ujue unaweza kuwa na mambo ama mambo yako inaweza haribika kutoka hapo, kwa sababu jaji hafai kukuangalia hivi. Jaji mara mingi anakuwa ni kuinama, ni kuandika, andika. Kwa hivyo hiyo ni kama umemdisturb. Kitu chenye kinafanyikana ni kuitwa unaitwa pale mbele. Jaji alimwambia wewe kuja kwanza, polisi mwenye alikuwa hapo, hakukosagi polisi fulani hapo kwa koti. Yule polisi akakuja mbio mbio, akamwambia jamaa, enda pale, jaji mkubwa anakuita. Naye mtumishi wa Mungu alipoenda pale, jaji ameshika kalamu sasa hivi, akamwambia, akamuuliza swali, unaitwa nani? Kwa bahati nzuri ama kwa hekima ya kiwango cha juu, akakataa kupeana jina yake, akaanza kujitetea. Akamwambia, Your Honor, mimi ninakuomba kwamba jambo lenye nimelifanya sikulifanya kwa kusudia, na nitakueleza ni nini kimeendelea. Nimekuwa na gadget ambayo inaitwa Bluetooth, nilikuwa nimeiweka kwa mfuko, lakini kwa bahati mbaya kuna mtu ameniguza ikajifinya, na wakati imejifinya, simu yangu ambayo ni simu ya pili, kumbe namba ilikuwa karibu, ikajidial, ikaanza kulia. Your Honor, ninaomba koti hii inisamehe kwa sababu hiyo makosa sijafanya kwa kukusudia. Alibahatika na hapo. Alibahatika na hapo kwa sababu kama angejifanya mjinga amwambie unaitwa nani? Kwa majina naitwa Samihinga. Hapo sasa tayari ingekuwa imeshaandikwa, na ikiandikwa angejisikia hapo ndani miezi tatu. Miezi tatu kwa sababu ya kukosea koti heshima. Amen. Sasa bahati nzuri hakupeana jina. Kwa sababu jina kama ingepeanwa, kitu chenye kingefanya ni kufanya nini? Na ikiandikwa tumeona power of Amen. Tumeona nguvu ya kuandika. Anaweza jipata ndani kwa sababu ya kuandikwa. Kama angepeana jina ingeandikwa, na ingeandikwa hangejitoa hapo tena. Bahati nzuri hakupeana jina. Bwana asifiwe. Nataka ushike nguvu ya kuandika. Bwana asifiwe. Haya. Kitu kingine, hawa wanasiasa wenye unaonanga, hata mtu pengine anataka kupigania kiketi cha MCA ama cha governor, unapataka anakaa kwa nyumba peke yake, anapiga picha, anapiga wa picha ama anajipiga picha na anapiga bibi yake picha, alafu anaenda anatengeneza poster, anaandika hapo chini, Langasi yote inasema ni Sammy wa Gita. Na ni yeye na bibi yake peke yake wameandika, ameandika hiyo kitu. Hata bibi yake hakukuwa, yeye peke yake ndiye ameandika. Lakini hebu ona venye nasema ati Langasi yote inasema mundo ni Sammy wa Gita. Amen. Hebu ona. Na kuna bibi yake tu kwa nyumba ameandika hiyo maneno. Hakuna mtu mwenye amemwambia atakuwa, lakini anajua nguvu ya kuandika. Na utapata watu wamejichanganya kidogo na wameanza kusema ni yeye, ni yeye, na hawakuwa wamesema wakati alikuwa anaandika walikuwa na yeye wapi? Walikuwa na yeye wapi? Ndio nasema Langasi yote wanasema ni Mwangi. Wanasema Langasi yote ni Mwangi ama ni Muya, na alikuwa peke yake akiandika hiyo kitu. Hiyo inaitwa nguvu ya kuandika. Anaamini kwamba akiandika hivyo watu wengi wataamini na watampigia kura wakati wa kura utafika. Bwana asifiwe. Nataka tukue saa zingine na courage kama hiyo ya wanasiasa. Wanakuwa na courage sana sana sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanajua kupitia kuandika kuna nguvu sana. Bwana asifiwe. Sasa tunaongea kuhusu kwa maandiko. Maandiko yako na nguvu sana. Sasa siku moja kuna kitabu nataka tusome hapa. Nataka tujue nguvu ya maandiko. Nataka tusome kitabu cha Esther 3:9 3, Esther 3 tuanzie mstari wa 9. Na tutasonga nayo hapo chini mpaka penye Mungu atatusaidia. Iko na mistari michache mpaka 13 hapa, lakini nataka tusome na mistari ambayo iko na umaarufu ndio tutaishika. Bwana asifiwe. Esther 3 tuanzie 9. Inasema hivi: basi mfalme akiona vema na iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina ya mfalme. Hebu sikia hapo. Hapo kuna mtu amejitolea kwamba atalipia maandiko gharama. Ni maandiko tu inaandikwa hapo, lakini kuna mtu amejitolea kwamba atailipia talanta 10. Amen. 10. Ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi akampa Hamani bin Hamedatha Mwagagi, adui ya Wayahudi. Kisha mfalme akamwambia Hamani, hiyo fedha umepewa na watu pia, fanya uonavyo vyema. Amen. Hiyo maandiko imeshafadhiliwa tayari.
Basi waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, na barua zikaandikwa kama vile Hamani alivyoagiza vyote kwa makida wa mfalme na maliwali waliokuwa juu ya kila jimbo na wakuu wa kila taifa, kila jimbo kwa mwandiko wake na kila taifa kwa lugha yake. Zikaandikwa kwa jinsi la mfalme Ahasuero na kuitwa na kutiwa muhuri kwa pete yake. 13 Barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuwaangamiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwafisha vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake pia, siku moja, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari, na kuyachukua mali yao kuwa nyara. Bwana asifiwe. Siku moja kukawa na jamaa akawa na uadui na wana wa Israeli. Huyu jamaa sijui ni kitu gani kilimshika, na aliposhikwa na kile kitu cha kusikia tu kuchukia wana wa Israeli, akaamua kuandika barua na akaambia mfalme anataka waandike barua. Na hizo barua nataka ujiulize hata wewe, mtu na nikuenda anaenda kuuliwa, barua ni ya nini? Barua ni ya nini inaandikwa? Na pale kwa ile maandiko tumepata kwamba baka ilifadhiliwa pesa mingi zaidi ili iandikwe. Amen. Watu wote wenye wamewahi baka katiwa kesi ya kuuliwa kama kina Saddam Hussein, kina Osama bin Laden wanted kwamba wakipatikana ni kuuliwa. Hebu imagine hawa watu wote ni maandiko iliandikwa chini kwamba wanyongwe, wengine pia watapatikana wauliwe. Amen. Hawa watu wote wanamalizana na kitu inaitwa maandiko. Bwana asifiwe. Ni mahali kuna mtu tu aliandika jambo akasema Saddam Hussein siku yenye atashikwa hakuna kuongelea, anyongwe. Amen. Nguvu ya kuandika. Sasa huyu jamaa anajiita aje hapa? Mwangi, huyu jamaa tumemwona anajiita namna gani? Haman. Sasa Haman alikuwa jamaa kama mwanajeshi wa karibu sana ama mtu wa karibu sana na mfalme, na alikuwa mtu mkuu sana kwa mfalme. Akachukia wana wa Israeli ama Wayahudi. Na alipowachukia Wayahudi akaamua kuandika barua ya kuwaangamiza. Na alipotengeneza ile barua na akaenda akaelezea mfalme, na wacha nikuambie ndio ujue kwa nini alitaka kuwaua. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Mordekai, alikuwa pale kwa gate. Na yule jamaa kulingana na imani yake hakukuwa mtu wa kuinama ovyo ovyo ati kwa sababu umepita anainama. Na hiyo ilikuwa ni desturi ya Wayahudi. Wayahudi wanakuwa kama Wakorino. Kuinama ovyo ovyo hivi ni ngumu sana, hata ufanye nini, afadhali umuue, lakini haezi inama. Unajua Wakorino ndio watu ambao wakienda hata kotini hawatoagi hata hiyo kofia yao yenye unaonaga nayo, na inaheshimikaga na koti. Lakini hebu wewe jaribu enda na kofia kwa koti, utawekwa ndani. Lakini Mkorino utapata yeye anaingia na hicho kilemba na inaheshimika na jaji anaelewa, hata hawezi muongelesha. Bwana asifiwe. Sasa Wayahudi nimekulinganishia na kama watu ambao wanaitwa Wakorino. Kuna kitu hawangefanya. Yule jamaa alikuwa anakaa pale kwa gate. Na akawa siku moja Naamani akipita hapo akagundua huyu jamaa haina mangi. Wakati wanapita hapo huwa haina. Sasa yuko hicho kitu kilimchukiza sana. Akaamua kuchukia Wayahudi wote. Na baada ya kufikiria kuwachukia, aliamua kuwaangamiza. Akaandika barua akaambia mfalme, hawa watu wanaitwa Wayahudi hawakuheshimu hata kidogo. Mpaka tukipita wale pale hawakuinamii. Ni watu ambao wako na madharau na siku moja watakuja kukumaliza kwa sababu ni watu wanaonyesha kwamba sio watu wazuri na hawakupendi. Naye mfalme akakubali na akafadhili ile nini iendelee, barua ziandikwe. Barua pale nilikuwa inasema, kwa sababu barua ikishaandikwa kwamba watu wauliwe, sasa watauliwa, lakini kabla barua haijaandikwa hawawezi uliwa. Bwana asifiwe. Nataka uone nguvu ya maandiko, kitu ambacho kimeandikwa. Sasa basi akaweza na akaandika, na alipoandika, bahati ambayo Wayahudi waliangukia wakati ule. Siku moja mfalme kukawa na vurugu kwa nyumba yake, Ama wakawa, ninakwambiaga hii vita za kinyumba ama kupata watu wanakosana, usidhanie zinakosana kwa watu wa chini peke yake, mpaka kwa makings, kwa mapresident, governors, hizo vitu zinatendeka. Kwa hivyo hapana, usiwahi ona ni kitu kubwa kusikia mtumishi wa Mungu fulani bibi yake amemtoroka. Hiyo sio kitu, that is not big deal. Hiyo ni kitu inatendeka. Usiwahi sikia bibi ya Uhuru ameenda uanze kumchukia. Hata Moi aliishi bila kutuonyesha bibi yake miaka mingi sana. Hatujuagi ni kwa nini, kwa sababu kulikuwa pengine chenye kilikuwa kinaendelea. Yeye hakukuwa na first lady mwenye anashinda karibu na yeye. Mtu hata mwenye tuliona alijaribu kidogo ni Kibaki. Alikuwa anatembea na first lady, na kuna siku moja alimuaibisha. Alileta shida sana kusema watu wanamuongelea mambo mabaya. Na akaleta siku moja aliingia mpaka kwa Media Nation na akapiga mmoja kofi huko. Ikawa mambo mabaya sana kama mnakumbuka. Na Kibaki sasa yeye unajua alikuwa anaweka bibi yake karibu sana. Sasa zingine watu wanataka kuweka mabibi karibu, lakini saa zingine unapataka vurugu hazikosi. Kwa hivyo kupata nyumba iko na vurugu kidogo kidogo haufai kuiongelea sana ama kujiingisha kwa hiyo story sana, kwa sababu hizo vitu zinatendeka. Sema zinatendeka. Tuache unafiki, zinatendeka kila pahali, si ndio? Sasa huyu mfalme ambaye alikuwa mfalme siku ile, siku moja bibi yake kuna kitu kilitendeka. Alitaka bibi yake akuja dansia wageni walikuwa wamekuja nyumbani, akaamua kuita bibi yake aonyeshe wageni bibi yake venye ni mrembo. Alikuwa anajiita Vashti. Amen. Alikuwa bibi smart sana, alikuwa na nywele smart. Venye alienda kumuita, akaambiwa na watu ambao alituma kwamba bibi yako ameenda beyond zero. Amen. Ameenda huko, sijui ni shughuli gani yako nazo zake huko, amekataa, amesema hawezi kuja. Sasa pale pakawa na ugomvi kidogo na mfalme hakufurahia, na watu wazee waliokuwa karibu na mfalme pia hawakufurahia, kwa sababu mfalme alitaka sana kujienjoy na bibi yake mbele ya wageni wote ambao walikuwa wametembea kwa ile boma yao. Sasa ikawa mfalme ni kama ameaibika kidogo, venye alikuwa ameambia wageni wake, wacheni niwaletee bibi yangu, na waambiaga malikia wangu, ukimuona hata wewe mwenyewe utajua kweli ninajua kuchagua. Alitaka kulinga na bibi yake kidogo. Bwana asifiwe. Sasa bibi akakataa, bibi akaruka, akasema wachana na yeye na hiyo wageni wake. Kawaida hii, kawaida ya ladies hawastukaji, hata kama wewe ni mfalme, hata kama wewe ni king, usidhanie bibi yako atakubeba kama king. Sometimes mabibi wanakuwa don't care. Unaweza kuwa wewe ni king lakini hatambui king wako. Bwana asifiwe. Haya, kulipotendeka hivyo, wale wazee waliokuwa karibu wakaamua kutengeneza sheria. Wakaambia mfalme, kweli huyu mtu amekufanyia vibaya, tunajua moyo wako umeumia. Na sasa kwa sababu huyu bibi amefanya hivi, tutatengeneza sheria. Bibi yeyote mwenye hatakuwa akiheshimu bwana yake katika hii nchi yako atakuwa akipewa talaka, anaenda huko na maisha inaendelea. Bwana asifiwe. Haya, mfalme wakapanga na ikakuwa ni hivyo. Vashti akakuwa ni kama ameondoka katika ile falme. Yule dada sasa, yule bibi wa mfalme. Na mfalme akawa sasa hana bibi. Na kwa sababu huwezi kuwa kiongozi na hauna bibi, kukatendeka kitu kingine. Kuna kasichana kamoja kalikuwa kanaitwa Esther. Esther kalikuwa katoto yatima kulingana na maandiko, na kalikuwa kanalewa na anko yake alikuwa anaitwa Mordekai. Mordekai alikuwa kama baba yake, lakini sasa ni uncle. Akawa yeye anamlea. Na wakati alimchukua akuwe amlee, aliamua kwa sababu hawezi kaa na msichana kwa nyumba moja kwa muda mrefu sana, akamtafutia mahali wasichana walikuwa wanaenda kutengenezwa ama kuwa model. Wasichana walikuwa wanaundwa wanakuwa modeli wa nchi. Kwa hivyo hii maneno ya modeli ama wasichana wa smart kwenda kujionyesha ama kukua wasichana ambao wanaenda michezo ya kujionyesha. Yeye akampeleka kwa ile nyumba akawa anatengenezwa ili siku moja akuwe modeli, na akawa amekuwa modeli na alikuwa mrembo sana. Sasa wale wazee wakaambia mfalme, kwa hii nchi kuna mabikira fulani wanakuwa kwa nyumba moja ambayo wanawekwa kutengenezwa na kukua warembo wazuri sana, na ni mabikira wote. Amen. Na wakaambia mfalme, tunataka sasa tukutengenezee siku hawa mabikira watapita mbele yako na utachagua mmoja mwenye utapenda awe bibi yako. Bwana asifiwe. Na Esther alikuwa yatima. Sasa kukawa na hiyo ni kama modeli hiyo mchezo hiyo ya venye wanakujaga wakitembea hivi, anajionyesha, anajionyesha. Sasa ikawa ni hivyo mbele ya mfalme. Sasa mfalme kwa favor tu ya Mungu, msichana alikuwa anaitwa Esther, yeye ndiye alifaulu kwa ule mchezo. Alipopita mbele ya mfalme, mfalme alimpenda sana. Na mfalme akasema, nataka hiyo nyeupe. Hiyo ndio nataka mkamate. Esther akapata bwana staili hiyo. Na akapata bwana ambaye ni mfalme. Nataka uone venye Mungu anaweza kukutoa mbali. Wewe ni yatima, huna wazazi, lakini mumeitwa competition, na kwa hiyo competition wewe ndio umeonekana. Si kawaida. Bwana asifiwe. Kwa sababu si ati hata hao wengine walikuwa sura mbaya sana, ni favor tu. Yule msichana akapata Kukibali kwa mfalme, na akawa sasa ndiyo bibi yake. Sasa yule msichana, kulingana na maandiko, niliposoma hii maandiko niligundua kuna kitu kimoja kilitendeka. Hakuelezea yeye ni wa kabila gani. Bwana asifiwe. Ukisoma hicho kitabu cha Esther utapata hakuelezea yeye ni wa kabila gani, kwa sababu alipoingia tu kwa nyumba ya mfalme, jina ambayo inakuwa kwa nyumba ya mfalme ni nini? Queen. Hebu sema queen. Kwa hivyo walienda kumuita queen, hata walisahau kumuuliza wewe ni wa kabila gani. Na yeye pia anko yake alikuwa amemwadvise, usiwahi ambie mtu wewe ni wa kabila gani. Kwanza huko kwa mfalme usiende kutangaza wewe ni wa timu Yahudi. Anko yake alikuwa mjanja, ni kama alikuwa anaona huyu msichana kuna future mbele yake. Bwana asifiwe. Akamwambia sio sema wewe ni wa kabila gani na wewe ni nani vizuri. Wasikuelewe, hata wako kuwa wamejua jina. Na venye aliingia kwa mfalme ikawa sasa yeye ni queen. Jina queen ikawa ni imesimama. Sasa huyu jamaa mwenye anaitwa Haman alipopanga kisanga cha kuwamaliza Wayahudi, hawakujua kumbe yule bibi ya mfalme tayari yeye ni Myahudi. Kwa sababu kulikuwa na fiche pale. Nataka uone secret. Amen. Sasa wakati mpango ilipangwa, maposta zikatolewa. Yule jamaa anaitwa Haman aliandika mabarua zikakuwa kama maposta kila mahali kwamba hao Wayahudi wauliwe wote. Sasa posta zikawa ziko kila mahali. Sasa watu wakiwa kule, anko yake alipoona zile maposta akastuka, akajua ni kukufa wanakufa. Ndio akakimbia, kwa sababu Mordekai alikuwa anakaribia karibia ile nyumba ya mfalme sana sana, kwa sababu hata yeye alienda kuwakilisha kale kasichana, lakini hawakuwa wanajua vizuri kama ni kao. Lakini alikaa pale karibu na gate, alikaa pale kwa gate na alijulikana sana, na hata yeye alisababisha hii mambo yote ianze kutolewa kwamba hii jamaa watu wauliwe, kwa sababu hakuwa anainamia hiyo kikundi cha mfalme kikipita, hakuwa anainama. Yeye ndiye alikuwa anabaki tu amesimama hivi kama mokolino, yale ikolino joge. Amen. Sasa Mordekai, yule jamaa akapanga safari ya kuua hawa watu, akatoa maposta zikajaa kila mahali kwamba tarehe fulani itakuwa tarehe ya kumaliza Wayahudi wote. Sasa yule jamaa ndiye akaenda akaibia yule queen ambaye ni kasichana kake, alikalia yeye ni anko yake, akaenda akakwambia, unajuaje? Unajuaje mtoto yangu Wayahudi wote wamepangiwa kuuliwa na wewe peke yako ndio unaweza tuokoa. Akamwambia, unajuaje pengine Mungu alikupea nafasi hii ya ufalme ya kuingia kwa mfalme ndio tuokoe siku moja. Pengine hii siku nilifanya Mungu akakuingisha huko. Sasa wakati Esther alisikia hivyo, alidhoofika sana. Akamwambia, unataka kusema kuna mabarua ziko huko nje zinatangaza kwamba mnaenda kuuliwa? Akamwambia ndio, hizo zimejaa na tarehe mpaka imeandikwa. Na ukizubaa tu kidogo hivi utastukia Wayahudi wenu wote wamekufa. Esther akaapa, akasema hakika nitawaokoa. Na kubali ama ukatae, siku ambayo ilitakana aende kwa mfalme kulingana na taratibu. Nataka uone venye shetani anajua kutega mtu. Siku zenye zilikuwa hapo katikati hakufaa kwenda kuona mfalme. Kulikuwa na taratibu ya bibi ya mfalme wakati anaenda kwa mfalme wakutane. Na kama ungeenda kama hiyo siku ingefika haijafika, sheria ilikuwa inasema ulikuwa unafaa uliwe hata kama wewe ni queen. Usicheze na nyumba ya mfalme, kunakuwa na sheria kali sana. Ukiingia hiyo matarehe kama hazijafika zenye unafaa ukuje kwa mfalme, hata kama wewe ni bibi yake, kulingana na sheria ya nchi. Unajua hata katiba, hata sheria ya nchi ni kuandikwa inakuwa imeandikwa. Na hiyo sheria hata kama hii Kenya tunafuataka katiba venye imeandikwa na inakuwa na nguvu sana, kwa sababu venye inasema lazima ifuatwe. Sasa ikawa kumbe hapa katikati, kabla zile tarehe zijafika zile za Wayahudi kuuliwa, sasa nazo hizi za huyu dada akiwa kwa nyumba ya mfalme na yeye ni queen, hana nafasi ya kwenda kwa mfalme, lakini akawaambia nitaenda hata kama siku zenye ninafaa niende ni siku mbaya ambazo hata ninaweza na mfalme, nitaenda. Kitu yenye aliwaambia mfanye hivi, muombe nyinyi wote, mfunge kule na kunywa muombe, ndio nikienda kwa mfalme nipate kibali, kwa sababu kuna uwezekano niende anikate na panga animalize, kwa sababu nimeenda siku mbaya. Bwana asifiwe, siku ambayo haifai. Hebu angalia venye watu wa Mungu, Mungu anawatoaga mbali. Sasa Esther akapanga na akajitayarisha, akajitengeneza vizuri, akakuwa smart. Alafu sasa akaenda mbele za mfalme, akaingia kwa nyumba ya mfalme, mfalme kama ameketi chini akiwa smart, lakini akawa ni kulia analia. Mfalme alipomuona hata hakukumbuka kwamba tarehe ni mbaya ya kukuja kwake, yeye alihurumia queen wake. Akashangaa, kwa nini my queen amelia? Why? Kwa nini my queen amelia? Hiyo kitu ilimkwaza sana. Juu alikuja akilia, amejirembesha, amekaa smart kabisa, lakini ni kulia analia. Mfalme alipomuona alimpatia tu fimbo hivi, akashika fimbo hiyo. Fimbo ilikuwa ya dhahabu kulingana na maandiko. Esther akashika fimbo, mfalme akamvuruta kukuja karibu na yeye, ni kama alikuwa mahali kama hapa sasa, ni kama kumkaribisha. Esther akashika ile fimbo, mfalme akamvuruta penye alikuwa. Alipoangalia Esther akamwambia, Esther, Kweli kwa nini kweli kabisa moyo wako uko na hofu hivi? Niambie chenye unataka, hata kama ni nusu ya ufalme wangu nimekuahidi. Unajua watu wa kitambo walikuwa very very serious kwa ahadi. Akamwambia, my queen, hata kama ni nusu ya ufalme wangu niambie sasa tugawane na wewe na katikati, nitakubali. Esther ndipo sasa pale akajua nafasi imefika ya kupeana mahitaji yake. Akaambia, mimi mfalme, mimi shida yangu ambayo niko nayo, Bwana asifiwe, shida yangu ambayo niko nayo ni hii. Kuna jamaa wako wa karibu sana ameandika barua za kumaliza watu wangu, familia yangu, watu wetu, damu yetu, Wayahudi ambao mimi nimetoka katika hiyo ukoo. Akamwambia mfalme, nataka nikusomee maandiko kwa hicho hicho kitabu cha Esther, nikusomee Esther 8. Esther 8 tuanzie 4 na 5. Ndipo mfalme alipomnyoshea Esther fimbo yake ya dhahabu. Basi Esther akaondoka akasimama mbele ya mfalme. Akasema, mfalme akiona vema, nami nikiwa nimepata kibali machoni pake, na neno lililo likionekana njema mbele ya mfalme, nami nikimpendeza machoni pake, iandikwe kuzitangua barua za Hamani bin Hamedatha. Amen. Ati iandikwe kuzitangua barua za Hamani bin Hamedathi Mwagagi aliyezotunga na kuziandika ili kuwaangamiza Wayahudi walioko katika majimbo yote ya mfalme. Unasikia, Hamani ni maandiko alikuwa ameandika kwamba Wayahudi wauliwe. Naye huyu dada sasa na yeye ameenda ameambia mfalme, kama nimepata kibali machoni pako na katika moyo wako, umeniambia nichague chenye nitataka hata kama ni nusu ya ufalme wako, lakini mimi chenye ombi langu lenye nimefanya nikuje mbele yako na nikulilie ni kwamba barua zilizoandikwa na huyu jamaa anaitwa Hamani, nataka uandike barua nyingine. Bwana asifiwe. Nataka uandike barua nyingine ya kutangua, yani ya kupinga hizi ambazo zimekuwa zimeandikwa na Hamani, ili watu wetu wasiuliwe mahali popote walikuwa wameambiwa kwamba watauliwa. Bwana asifiwe. Sasa hapa Mungu anatuhakikishia kwamba hata kama kuna jambo liliandikwa kwa maisha yako kwamba hautawahi faulu, kwamba utakufa hii dunia ama utaondoka hii dunia kabla hujawahi faulu, kwamba utakufa na magonjwa ambayo yatakuja hata ukiwa mchanga. Sasa kuna barua nyingine inaenda kuandikwa ya kupinga barua zilizoandikwa kwa ajili ya maisha yako. Bwana asifiwe. Amen. Mwimbaji akasema hakuna silaha yeyote itakayefaulu. Bwana asifiwe. Hakuna silaha ambayo imefanywa juu yako ambayo itafaulu. Sasa Esther akaambia mfalme, barua zimeshaandikwa mpaka tarehe imeandikwa. Sasa na wewe andika yako ya kupinga, na kubali ama ukatae. Mfalme aliandika barua ya kupinga hizo mambo zote. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Mungu makofi mazuri. Mfalme kwa sababu ya kumpenda yule malikia aliamua akaandika barua na akapinga, akasema hiyo story yenye ilikuwa imeandikwa kwamba Wayahudi wanauliwa nimecancel. Akaandika na barua pia zikajaa kila pahali kwamba hiyo shughuli imesimamishwa. Bwana asifiwe. Hiyo inaitwa nguvu ya maandiko. Bwana asifiwe. Nguvu ya maandiko. Usicheze na maandiko. Mungu anaweza badilisha maandiko ambayo ilikuwa imeandikwa, aibadilishe ikuwe tofauti. Kama ulikuwa umeandikiwa kwamba magonjwa ya corona itakuja kukumaliza, utavuka, utaendelea na maisha yako. Corona haitakuweka chini kwa sababu kuna andiko lingine linaenda kuandikwa mpya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ni kuhama, yani kuna kubadilishiwa. Sasa ile sio mbaya kubadilisha hata jambo ambalo unaona haliendi vizuri. Bwana asifiwe. Na furahingi natakaga nimetaja wanasiasa na wacha niwataje mara nyingine. Kuna kitu kimoja wanasiasa wananifurahishaga nacho. Wakati mwanasiasa amegundua kwamba chama chenye ako nacho haezi shinda nacho, huwa anaenda kwa chama kingine. Leo unasikiaga akisema Jubilee, Jubilee. Kesho utamsikia akisema Azimio la Umoja, Azimio la Umoja. Anabadilikana na usiku, kwa sababu anaangalia, anaona hapa hakuna matumaini. Bwana asifiwe. Hapa hakuna matumaini. Unapata amebadilika. Saa zingine ni vizuri ukiona kuna mahali panaharibika, pambana, kwa sababu barua inaweza badilika, na kubadilisha barua sio vibaya. Kama mambo haikuwa inaenda vizuri, badilisha barua, andika, ambia Mungu andike andiko lingine ili upate kuendelea na maisha yako vizuri. Bwana asifiwe.
Kuna watu wengi sana wamewahi pona kupitia barua kubadilishwa, kesi zinabadilika. Kama mtu hata ile ya Hague, mnakumbuka huyu mfalme wetu huyu Uhuru. Si unajua hiyo kesi ilikuwa mbaya sana, lakini dakika ya mwisho irudi kaandikwa, wakaondolewa makosa. Bwana asifiwe. Na wakati ilikuwa imeandikwa kwamba wako na kesi ya kujibu, ilikuwa sasa ni maandiko pia. Lakini ilifika mahali wakati walishikana sana na huyu ndugu yake wa hapa, wakaonekana ni kama wako na umoja. Maandiko ikaandikwa tena ikasema hawa watu wanafaa wapewe nafasi nyingine. Bwana asifiwe. Na sasa hivi wako huru. Sasa hivi wako huru, na tangu siku hiyo ndio naona hata Uhuru alinona. Bwana asifiwe. Alikuwa amekona sana hiyo wakati alikuwa anaenda Hague. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna maandiko ilibadili. Na wacha nikwambie hakuna kitu hatari kama maandiko. Hiyo maandiko ambayo ilikuwa imeandikwa kwamba wako na makosa na wanafaa waende wajibu hiyo makosa, haikukuwa jambo rahisi. Kwa sababu sijui kama unakumbuka mpaka Uhuru ile kesi ya mwisho alienda, ilibidi mpaka aserende ufalme wake kwa mdogo wake. Akaambia mdogo wake, mimi nikienda huko sasa waninyonge kwa sababu wako na mamlaka na wako na nguvu ya kuandika na waseme nimepatikana na makosa, niko guilty, naweza enda pengine ninyongwe. Ikujua ilikuwa hivyo kama hukuwa unajua, sababu ilifanya wache ufalme. Siku hiyo alikuwa anaenda Hague siku ya mwisho, ilikuwa kesi inaenda kukatwa, ndiambiwe kama ni kuuliwa ama ni kuachiliwa. Sasa aliamua akawache ufalme, akaambia Ruto, shikilia ufalme kwa sababu sijui kama nikienda Hague nitarudi. Naweza enda wanikatalie, wanifunge pengine maisha, ama niende pengine waseme mimi ninafaa tu ninyongwe. Sasa wewe baki, na hakuna venye angekataa kwenda kwa kesi, kwa sababu ukikataa kwenda kwa kesi unakuwa wewe ni kama mfungwa ukiwa katika nchi yako. Siku ndio utamesi uende nchi nyingine, utashikwa na utawekwa ndani na utaenda ufanywe venye ulikuwa unataka kufanya na wewe. Sasa ndio unaona walinyenyekea. Na mpaka ile koti kona unyenyekevu yao watu iko juu sana. Wakawahurumia. Wakasema hawa watu hata kama walikuwa wamefanya makosa, wako na roho nzuri, wako na roho ya kuja unyenyekevu, wacha tuwape nafasi nyingine. Na kwa sababu hawajawahi fanya jambo kama hilo tena, Uhuru akasamehewa. Bwana asifiwe. Uhuru akasamehewa. Wakati alipoenda kesi, badala kesi iseme kwamba anafungwa miaka 20 ama anafungwa maisha ama ni kunyongwa atanyongwa kama Saddam. Nataka ujue Hague ndiyo iliua Saddam kama ujuangi. Hague ndiyo iliweka Saddam chini. Na alikuwa mfalme kama tu hawa kina Uhuru. Kwa hivyo hawa watu wamezoea kuua watu wakubwa, sio kitu kubwa. Wakikushika na makosa kwamba wewe kwa nchi yako unasababisha watu wakufe, wako na nguvu ya kukuua, kukunyonga. Kwa hivyo angeenda huko msikie mfalme wenu ambaye ni Uhuru, hawezi rudi tena. Imesemekana ako na kesi ya kujibu na ni ukweli alihusika kwa hii mambo. Mstukie amewekwa kamba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo kubwa sana, ndio unaona walikuwa na stress. Ilikuwa ina stress sana kwa sababu hawakujua ile kesi dakika ya mwisho itakuwaje. Na ni kesi ambayo ni ya dunia nzima, iko na nguvu sana, iko na uwezo mkubwa sana. Ukimess tu kidogo hivi ujipate uko kwa shida, unapatana sasa wewe mambo yako imeharibika kabisa. Watu kama kina Saddam, kina Gaddafi hawakuwahi dhania. Gaddafi ilikuwa inasemekana mpaka nguvu yake na uwezo wake ilikuwa imefika kiwango alikuwa anataka kushikanisha Afrika yote ikuwe kama Amerika, kwamba ikuwe ni state, ikuwe ni Afrika yote ni kitu moja, lakini mfalme ni mmoja. Na Gaddafi, hebu imagine, hata akiwa na hiyo uwezo mkubwa, koti ambayo inaitwa Hague ndio ilimweka chini. Kwa hivyo hawaogopi, hawawezi ogopa Uhuru ama ati ama Ruto. Wakiamua kukuweka chini ni kukuweka chini, wako na nguvu kubwa sana. Amen. Kwa hivyo maandiko iko na nguvu sana, na tunafaa tujue kwamba Mungu anaweza tubadilishia maandiko. Kama kuna mambo tulikuwa tumeandikiwa ya kutuhangaisha, itabadilika katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nataka tuinuke tu kwa miguu na umpigie Mungu makofi mazuri, kwa sababu atakubadilishia maandiko yote ambayo shetani alikuandikia ya kwamba atakuangamiza. Mwaka huu maandiko imebadilishwa. Mungu ametuambia kwamba katika ile dhimu yetu kwamba ni mwaka wa bahati yetu. Hiyo inamaanisha kama tulikuwa tumeandikiwa kwamba tutakuwa watu wa nuksi miaka yote, sasa maandiko imebadilika, na hata hicho kitambaa ama hiyo nini dhimu tutaiandika katika maandiko ili tuseme kwamba mwaka huu utakuwa mwaka wa bahati yetu, utakuwa the year of my lucky. Bwana asifiwe. 2022, the year of my lucky. 2022, sema kwa nguvu ndio Mungu ajue kwamba tayari umekiri kwamba itakuwa mwaka ya bahati yako.
The year of my
2022.
The year of my lucky.
Amen. God bless you. God bless you. God bless you so much. Praise and worship.